Okay. Karibu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Imani Eye Online TV popote pale ulipo. Napenda kuchukua wasaa huu, muda huu kuwakaribisha katika kipindi kipya, kipindi cha saikolojia ambacho kinakwenda kwa jina la Meza ya Saikolojia. Katika meza hii ya saikolojia tutaenda kujifunza mambo matatu muhimu yanayounda saikolojia ya mwanadamu, yaani akili moja, pili hisia za mwanadamu, tatu tabia ama matendo ama utendaji wa mwanadamu. Haya mambo matatu, haya mafiga makubwa matatu tutaenda kuiangalia kiundani, kiunagaubaga katika muktadha mzima wa maisha ya mwanadamu. Kabla tujafika mbali, na napenda niwashirikishe machache kwamba tumeona katika ulimwengu wa leo, na ukiwa ni mtu ambaye unafuatilia mitandao na hasa hii mitandao yetu ya online TV, unaona kuna matukio mengi ya ajabu na kusikitisha yanayofanywa na binadamu wenzetu, mpaka mnajiuliza kweli wanadamu wana akili kweli? Wanadamu wamekuwa kama wanyama, matendo ya kuuana. Umesikia baba ameua mke na watoto, au unasikia askari amejiua, amejinyonga. Na juzi tumepata taarifa mwanafunzi wa masomo ya upadre amejinyonga. Askofu wa kanisa moja huko naye amejinyonga. Matendo ya ugomvi, ngumi, mapigano, kuuana, taraka. Kwa mkoa tu wa Dar es Salaam kwa mwezi mmoja kunakuwa na taraka takribani 300, ndoa 300 zinavunjwa kwa mujibu wa sheria. Sasa unajiuliza hali kama hii inasababishwa na nini? Kwa haraka haraka, matatizo yanasababishwa labda na hisia mbaya, inasababishwa na misongo, inasababishwa na hofu isiyokuwa na maana, fear of unknown. Matendo kama yanasababishwa na hasira kali zilizopitiliza, mtu kuchukua sheria mkononi, kuadhibu, kuhukumu bila kufikiri, bila kutafakari, bila kuwa na uhakika, bila kufanya uchunguzi. Umeona? Sasa yote yanakuja kwenye kitu kimoja ambacho tunasema ni matatizo ya afya ya akili. Na nimeshuhudia, nimeangalia video nyingi tu za wanasaikolojia wengi wakizungumza juu ya tatizo la afya ya akili. Afya ya akili. Wengi tumeathiri akili zetu kwa sababu ya hasira, hisia, kushindwa kujitawala kihisia, kimawazo. Mambo haya yamepelekea ufahamu wetu kuharibika na hivyo wengi tunapotea. Naungana na neno la Mungu linavyosema kwamba watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa mimi nikiwa kama kiongozi wa dini, mara nyingi nakaa na watu, natatua kesi mbalimbali, nimegundua ni kweli watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa gani? Maarifa kuhusu Mungu, kuhusu dini, kuhusu mtu, kuhusu maisha. Kumbe kabla tujaharibikiwa wote, hatujaishia wote, nawaletea kipindi hiki. Na kileta kipindi hiki maalum kwa ajili yako wewe mtoto, wewe kijana, wewe baba mtu mzima, wewe baba makamu, wewe mama, dada, shangazi, mjomba, mwana na yote yule ambaye mwenye uwezo wa kusikia. Kifuatilieni kipindi hiki, kitakujenga, kitaweza kukupatia tiba, tiba ambayo umeitafuta kwa muda mrefu. Matatizo tunayohangaika nayo leo, maumivu ya moyoni ambayo yamedumu nasi kwa muda mrefu tangu tukiwa watoto, kipindi hiki kitakuonesha njia sahihi ya kuweza kutoka katika changamoto unazopitia. Lakini kipindi hiki kitakupa tumaini kwamba mateso unayopitia wewe sio wa kwanza na wewe sio wa mwisho. Wapo wengi ambao wamewahi kupitia mateso kama hayo. Kwa mfano, unaweza kukuta watu wawili wamepata shida moja, labda kufukuzwa kazi. Mmoja akajiua kwa sababu amefukuzwa kazi, mwingine akawaza, akafikiria vizuri, akapata njia nyingine ya kuendelea kuishi. Kwa mfano, wanafunzi wawili wanaweza kufeli mtihani, mmoja akakata tamaa ya maisha, mwingine akarudia mtihani akaendelea na maisha. Sasa kipindi hiki kitakwenda kukujenga, kukuimarisha, Kukupa nguvu, na wakati mwingine kitakushauri kama matatizo yako yameshakuwa makubwa, ameshakuwa mraibu wa pombe, mraibu wa madawa kulevya, shisha, bangi, umekuwa mtu mkorofi usiotaka kushaurika, umekuwa na huzuni na hofu isiyokuwa na maana, fear of unknown, depression, sonona na mambo mengine kama hayo. Kipindi hiki kinakueleza kwamba hayo sio mwisho wa maisha yako. Kuna maisha mengine mazuri, kuna hatua nyingine unaweza ukapiga endapo kama utakuwa uko tayari kwenda kuwaona wataalamu, kwenda kuwaona wataalamu wa masuala ya therapy, masuala ya psychotherapy, kwenda kupata ushauri na saa kwa counselors, ili basi uweze kubadili mtindo wa maisha yako, mtazamo wako, muonekano wako, na mwisho wa siku uwe mtu bora yule ambaye anatakiwa. Kwa hiyo nawaomba mtegemee mazuri, mtegemee samaki na mkate, mambo bora kabisa yatakayokusaidia kuyaboresha maisha yako na kuwa mtu safi kabisa ambaye anatakiwa katika jamii.